Yo, buti limeshiba hapa, makanyaga mkanyagika jamaa. Leo niko na mwanangu Chi.
Uongo kweli hiyo Chi hapa tumekuja kuuliza uliza maswali barabarani kama unavyotuona hapa.
Yo, kama alivyosema huyu jamaa hapa, leo tumeingia barabarani kuuliza watu maswali, na swali lenyewe ni umeipataje hii taarifa ya mwenda zake president wa nchi ya kando hapo ya Tanzania? Sasa jamaa, tunaomba mukae hadi mwisho wa klipu hii. Acha tuanze hapo.
Ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Bro, naitwa Chi, vipi?
Poa poa. Mimi naitwa Asmani Mwija.
Naweza kukuuliza swali?
Uliza.
Umechukuliaje taarifa ya mwenda zake President Pombe Magufuli wa nchi ya Tanzania?
Hii taarifa imetustua sana, imetufunja moyo sana. Kama sisi tumesikia kwanza saa 12 asubuhi, nakwambia tumeisha nguvu kabisa. Tunaambia wenye wako Tanzania poleni.
Sasa kwa hiyo wasia wako kwa watu wa Tanzania utaka kuambia vipi yani?
Naambia vile huyo president alikuwa na umoja na kila mtu, alikuwa achakui mnyonge, achakui tajiri, yeye alikuwa anatembelea kila mtu, na pia Watanzania wote washikane wa kitu kimoja. Kazi iendelee kama vile ilikuwa. President kada alikuwa kwa uhai, pia kazi iendelee hivyo hivyo, kusiwe na upakuzi, mdogo na mkubwa wasaidiane.
Na unataka kuwashauri tuseme familia yake vipi?
Naambia familia poleni, tena pole sana, hata sisi pia tunahuzunika sana.
Asante sana kwa
Poa sana bro.
Kwa majina naitwa Moha kutoka Dubs Entertainment. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Evans Kimani.
Sawa bwana Evans, kwa kuna swali kidogo hapo nataka kukuuliza.
Namuuliza.
Umechukuliaje hii taarifa iliyotokea leo hii ya mwenda zake president wa Tanzania John Pombe Magufuli?
Kwanza kabisa tunatuma pole zetu kwa familia ya mzee John Pombe Magufuli na Tanzania kwa ujumla. Ni huzuni sana, hata sisi wa Kenya huku tuna huzuni, manake alikuwa kiongozi wa wanyonge. Naam.
Sasa wewe unataka kuambia nini wananchi wa Tanzania?
Wananchi wa Tanzania tunawatuma pole zetu, lakini tuko pamoja na nyinyi. Lakini moja kubwa ni kuwa korona iko na watu wavae barakoa.
Okay, asante sana.
Poa poa.
Kwa majina naitwa Chi, sijui wewe.
Mimi naitwa Paul.
Paul, nataka kukuuliza swali.
Naam.
Umelichukuliaje taarifa ya kuaga kwa rais wa Tanzania Pombe Magufuli?
Kwanza wacha nitume pole zangu kwa Tanzania kwa jumla, na ya pili ni kifo chenye kimetushtua sana, kwa sababu yule alikuwa kiongozi wa watu wote na ni kiongozi mmoja mzuri sana, anasifika karibu Afrika nzima. So imetuuma sana sisi kama Wakenya, na tunasema pole kwa Tanzania.
Sasa unataka kuwashauri vipi watu wa Tanzania kwenye kupita swali hili gumu, swala gumu sana?
Kenye ningesema Tanzania vile tunavyoijua, wakuwe na umoja na amani, wamsindikize rais wao na yote itakuwa sawa. Wao ni mapendeleo ya Mungu na ameshafanyika, na sote tuwashukuru.
Asante, asante sana.
Poa poa.
Mimi kwa majina naitwa Moha kutoka Dubs Entertainment. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Konje Boy kutoka Nyali.
Oh, unaitwa Konje Boy. Sasa hapa kwa kuna swali kidogo nataka kuuliza.
Auliza, hamna noma tu mwanangu.
Umechukuliaje hii taarifa ya mwenda zake president wa nchi ya kando hapo Tanzania John Pombe Magufuli? Kifo chake umechukuliaje?
Hey, mazee, yani kwa kweli ni pigo sana kubwa hiyo. Kwa sababu rais mchapakazi, rais mzuri, rais mwenye kujua haki kwa watu maskini. Kwa hiyo yani ni pigo kubwa sana kwa sababu hata mimi hata kama niko hii nchi ya jirani ya Kenya, lakini naumia sana kuhusu kifo cha Magufuli. Yani kwa kweli yani ni pigo kubwa sana, hata sijui nifanye nini.
Sasa wewe unataka kuambia nini familia ya Magufuli na wananchi wa Tanzania?
Yani kwa kweli tu nilikuwa naomba tu niwape pole kwa hicho kifo na Mungu amlaze pahali pema peponi.
Oh, asante sana.
Poa poa.
Mimi kwa majina naitwa Moha kutoka Dubs Entertainment. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hamso Ramza.
Unaitwa Hamso. Sasa kuna swali nakuwa nataka kuuliza hapa.
Okay, uliza.
Umechukuliaje taarifa ya mwenda zake rais wa nchi ya Tanzania John Pombe Magufuli marehemu?
So Magufuli alikuwa yuko alikuwa amefusha mpaka wa Kenya na Tanzania, Akasema kwa watu wa Tanzania wasifuke Kenya na wa Kenya wasifuke Tanzania.
Sasa wewe unataka kuambia nini wananchi wa Tanzania?
Na nilikuwa nataka kusema hivi, watu wa Tanzania hawatakikana waje Kenya sasa hivi kwa sababu rais wao kushaenda zake.
Oh, asante sana. Poa. Yo buti limeshiba hapa, makanyaga mkanyagika jamaa, kama mlivyoona clip yetu imeisha salama, na watu wa Mombasa na nchi yetu nzima ya Kenya wamemwombea Magufuli. Kuna wengi waliosikitika na hii habari, na kama sisi watu wa Dubs tunamwombea sana rais wetu tuliompenda, tulipenda kazi yake, alikuwa anasaidia wanyonge na sote tunamwombea hapa. Sasa mwacha rafiki yangu mmoja hapa Chi aanze kutoa maoni yake, na ningependa msisahau kusubscribe hapo chini.
Uongo ukweli hiyo, mimi pia kiukweli imeniuma sana Magufuli kutuaga, lakini all in all tunamwombea Mungu. Shukran sana kwa kutazama hii video. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Asanteni.